Leo nipo hapa kukutajia ishara ambazo ukiziona kwa mwanamke jua mwanamke huyo anakupenda. Ishara huwaga zipo nyingi sana. Kwa hiyo nitakapokuwa nazikumbuka na nitakapokuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo tafadhali kuweni wapole. Na kama nitakuwa na zingine nimesahau, unaweza kama mnijuza kwenye comment, nitakuwa naziprove. Zipo nyingi mno. Haya, tuende kuzitaja sasa. Mwanamke akifananisha jina lake na jina lako la ukoo. Mfano kama anaitwa Catherine afu anaitwa labda Kelvin Kimaro, atajiita Catherine Kimaro. Ukimwona mwanamke anapenda kufananisha jina lake na jina lako la ukoo, basi jua mwanamke huyo anakupenda. Chengine, anapitia mitandao yako ya kijamii, utamkuta yuko kwenye Instagram yako au TikTok yako, anapitia pale, utamwona na view view, anataka aone vipi, utamwona na support support mambo yako ya social media zaidi. Tumeelewana? Jua anakupenda. Chengine, anacheka pindi ambapo unajaribu kuchekesha. Haijalishi kama kitakuwa kinachekesha sana au vipi. Utashangaa umeongea kitu kidogo cha kawaida, si unajua mwanamke anaelewa unachokiwaza. Kwa kisha kuona kwamba kumbe ni yako ni watu wacheke, hata kama wasipocheka watu utamwona yeye anacheka. Kwa hiyo ukimwona mwanamke anacheka afu kitu fulani ambacho hakijachekesha sana, jua mwanamke huyu anakupenda. Tumeelewana? Anafanya usijisikie vibaya. Chengine, hapendi umuone ni mkubwa. Yaani hakuna yaani mwanamke siku zote akishakuona ni mtu fulani anakadiria umri wa kukutajia. Umeelewa? Anaona alivyokaa huyu. Mimi na miaka 22 kwa sababu kashakuona na miaka 24. Mimi na miaka, yaani kukutana na mwanamke anakubali na umri mkubwa ni mara chache sana, kwa sababu hawapendi kuonekana majima. Hawapendi. Hata kama kweli kwanza sana mtu kakuzidi miaka 4 5 atajishusha umri. Kwa hiyo asilimia kubwa wanawake wanapenda kudanganya umri. Hawapendi kuonekana wakubwa ili wawe na mvuto, kwa sababu anajua hakuna mwanaume anayependa mtu mkubwa. Hawapendi. Kwa hata majima mazinini tunalala wanalalaga nao tu, lakini hata hawapendi. Hakuna mtu anayependa jima. Sio kweli. Ila wanalala nao kwa sababu tu umri, kwa sababu ya maslahi, hela, vitu kama hivyo. Tumeelewana? Chengine, ukimwona anafanya vitu vya kitoto au vituko vya kitoto, mwanamke huwa anafanya hivi tabia za kitoto kwa mtu anayempenda tu. Kwa hiyo ukimwona mwanamke anafanya vitu vya kitoto mbele yako, jua anakupenda. Chengine, utamwona anatabasamu pindi endapo unajaribu kumficha kama unampenda. Umeelewa? Mwanamke akishakujua unampenda, utamwona anatabasamu kwamba na mimi sinampenda. Lakini asipokupenda utamwona anakuneglect. Tumeelewana? Kwa ni hivyo. Lakini not, kuna upande wa pili ambao akitabasamu pia sometimes anakuona ni bwege. Umeelewa? So elewa hivyo. Chengine, anakuheshimu na kukusikiliza. Mwanamke huwa anamheshimu na kumsikiliza mtu anayempenda tu. Kwa hiyo ukiona mwanamke fulani ukimwambia kitu anasikiliza, umwambia anatii, ana nini? Mwanamke akikupenda atakuheshimu, na akishakuheshimu ndo anaweza kukupata mwili wako. Kwa hiyo mwanamke hawezi kumpenda mtu ambaye hamheshimu. Tumeelewana? Pengine hakuambii mchumba wake ni nani. Sikia, ukimfuata mwanamke akakwambia mimi hapa na mchumba, maana yake anataka uombe msamaha kwa kosa lile. What you are supposed to do kikawaida ni kwamba mwambie, hey bro, nimekufuata na kusalimia, nimekuonyesha na ndugu yangu. Hivyo usimuombe msamaha, unamuomba msamaha kama umekosea nini? Wewe umemfuata unamsalimia afu unamwambia, posikia. Akikuficha mchumba wake anakupenda kwa sababu anajua kabisa wazi hakuna mwanaume anayependa kugongea mwanamke huyu. Kwanza kana mchumba vizuri tu, lakini utaona anakuficha ficha. Kwa sababu anajua ningekuonyesha mchumba wangu huu utakuwa direct moja kwa moja hutanitaka. Umeelewana? Kwa atamficha. Kwa hiyo inawezekana mkubwa sana ukakuta unalala na mchumba wa mtu. Hawasemi. Kwa hiyo kuna mwanamke anamwambia siku na mchumba, jua mwanamke. Hivyo. Kwa hiyo kama anakuficha ficha, jua anakupenda. Hata kama ni kweli hapo naye. Tumeelewana? Pengine anapenda kukuudhi. Anakuudhi kwa sababu gani? Ili umzingatie. Kwa hiyo kama mwanamke anakuudhi afu anacheka, sio labda kumind tu. Wah! Unazingua mwanamke, akikuudhi alafu anacheka, jua anakupenda. Kwa anavuta attention umzingatie. Kwa hiyo umeelewana? Kama ushawahi kufanya, hebu acha kufanya. Hana maana hiyo. Akikuudhi alafu anacheka, sio unanikera, anakupenda ndo maana yake. Sasa sijui kwamba wakikuudhi kwa nini wanakuwa wanahisi furaha, sielewi. But mimi kwa mimi ninavyoona nahisi pia anavuta attention. Hiyo ndio sababu nyingine. Pengine anapenda kukukosoa unapovaa ovyo. Utashangaa anakuambia, mbona umevaa hivyo? Hivyo viatu vyako, hiyo nguo yako hata hujadamshi leo. Sio nini? Utamuona anakukosoa, umeelewa? Kwa hiyo ukimwona anakukosoa, rest yako kwa wewe acha kuflirt kwangu wewe. Acha kudata data kwa ajili yangu. Utasikia, anakudatia nani? Anakupenda wewe. Tumeelewana? Kwa hiyo ukimwona ana crush uvaaji wako au anauzingatia sana uvaaji wako, jua anakupenda. Kwa sababu wanapenda kukaa na mtu fulani ambaye yuko very smart. Pengine anapenda kukutetea na mara nyingi utamwona yuko upande wako, hata kwenye ugomvi yuko upande wako tu.
Lakini hata kama huwezi kujua anawaza nini, hata kama unaweza kuona kosa liko wazi, mwacheni, huwezi jua mwenyewe, labda ana kitu kingine anakifikiria katika kichwa chake, jua anakupenda huyo mwanamke. Chengine, anakurahisishia ili umpate kimwili. Yaani mwanamke akikupenda mwili wake anakupa muda wote, hana mambo ya kuhashahasha manini, yaani anytime utakapotaka yeye yuko free. Na utashangaa mwanamke akikupenda hata baby mvua inanyesha, chapu tu kafika. Ni hivyo. Kwa mwanamke akiwa anakupenda utamwona anakufanyia wepesi zaidi katika kumpata kimwili, ila asipokupenda miezi 7, 8 na kufikiria nini, nionyeshe wealth yako, una utajiri gani? Hapo upendwi mzee, ondoka kwa mjiongeze. Chengine, anapenda kuwa karibu na wewe na hatajiweka wa gharama. Mwanamke siku zote akikupenda atajiweka very very cheap. Simaanishi cheap kimwili, no. Cheap kwa maana hatataka ugharamike vitu vingi. Ndio maana mimi naambia kila siku mpaka kesho kutwa, mwanamke hataki hela zako, akikupenda hajali. Kwa hiyo unapendwa na hela bro, wewe ni materialist, lakini not so unafuata mtoto wa kishua afu unajifanya hutaki hela bro, tafuta ligi yako. Lakini kikawaida mwanamke hajali hela zako, umeelewa eh? Kwa akikufuata atakaa karibu na wewe na hatajiweka expensive, atajiweka cheap ili uwe rahisi wewe kumfikia. Tumeelewana? Nyingine, mwanamke akikuuliza type yako, unapenda mwanamke wa sampuli gani? Anauliza hivyo ili ajitengeneze awe mchumba wako. Kwa hiyo ni other way kuambia tunakupenda. Hawaja kusema nilikuwa nataka nikuulize tu. Muongo, anataka akupe, anakupenda. Umeelewa eh? Na utashangaa ukishamtajia hizo type zako, baada ya muda anaanza kuwa na hizo sifa, unaanza kumpenda na wewe. Ndio maana yake, tumeelewana. Chengine, mwanamke akikwambia sikupendi. Kwa nini nimesema akwambia sikupendi? Mwanamke hawezi kukuambia sikupendi moja kwa moja. Akwambia sikupendi maana anataka akuone una react vipi. Kwa kile ati maskini unakumbe sipendi huu, ano, hana maana hiyo. Akisema sikupendi maana yake ni anakupenda. Tumeelewana. Kikawaida mwanamke hawezi kumwambia mwanaume sikupendi. Utamwona tu nakupenda, lakini vitendo viendane na kile kitu. Au kuwa msumbufu utamwanza na kupuuza. Au nipendi, so hivyo, lakini ndio hivyo. Yaani mpaka uwe msumbufu sana, labda akikasirika ndo atakwambia, lakini eti normal state eti sikupendi. No, it's not true. Maana yake ni anakupenda. Umeelewana? Anaweza kuitamka labda mpaka akiwa amekasirika sana, kwamba ameshamfika shingoni, sasa nikwambie bana, mwanaume nao umekuwa msumbufu, sikupendi, labda hivyo, lakini it's normal state, sikupendi bwana. Uongo, anakupenda. Chengine, anahisi wivu au anachukia akikuona unaongea na wanawake wengine. Tofautisha. Ukikaa na mwanamke alafu unaongea kuhusu wanawake wengine, hakuna mwanamke anayependa hicho. Yaani uko na mwanamke fulani alafu unamuongelea mwanamke mwingine, huwa hawapendi. Ila akikuona unaongea na mwanamke mwingine anajihisi hayuko comfortable hivyo, au anaona wivu, basi jua mwanamke huyu anakupenda. Tofautisha vitu viwili, kuongea na mwanamke na kumuongelea mwanamke mwingine huku unaongea na mwanamke fulani. Tumeelewa? Tofautisha hivyo vitu, vina tofauti.